Huo tena mpira au mapenzi? Sasa wakiangalia ni sawa. Tumseme huo kwenye mitandao, tumbomoe. Playmaker wake mbadala wake ni Awesu Awesu. Lakini leo huo angekuwa nyuma kuna Chama, kuna Ziki, kabomolewa muda. Mimi najua kabisa hawezi kusema kwa sababu hatuna. Tukimsema huyu akichukia, sisi bado tuna hili jambo, tutasaidiwa na nani? Lakini ukweli wa kusema kabisa, Simba kama atatolewa hatua hii, lawama anapewa yule mtoto. Alikosa nafasi tatu za wazi, hao anakataa bure tu.
John Mangia anasema nafasi moja tu.
Ndio maana nakwambia timu yangu mahabani uwe. Ile nafasi aliyopiga Mkwala ile kichwa akapiga, ilikuwa free header, ni yeye na goli. Kakosa kapiga nje. Nafasi ya mwisho unasema umeumia, una majeraha. Hiyo nguvu ya kumpunguza golikipa na beki wake uliipata wapi kama una majeraha? Yeye na goli kuna option zilikuwa tatu. Afunge au aendelee na ule mpira aende, kwa sababu ukiangalia ule mpira golikipa kampiga chenga kwenye 12. Mstari wa 12. Ina maana kuna miguu kama 12 kuingia kwenye box zaidi. Lakini wenzie Ateba yuko hapa, Mutale yuko nyuma, kashindwa. Ule ni udogo wa mchezaji mdogo. Mchezaji mkubwa hawezi kufanya vile hata siku moja. Ila wenzetu kwa sababu wachezaji hawana. Ile package tuenda kuchukua sisi supermarket, wao wameenda kuchukua masalo sokoni. Ndio wanasababisha hawawezi kuongea ukweli. Lakini mzee Malinyi huyu ukitoka kwenye media mfuate, atakwambia ukweli. Ni clear chance ya wazi kabisa aliyokosa yule mtoto. Na kama kesho Simba kesho kutwa anatolewa, hawa ndio watakuja kusema, sio sisi wana Yanga, wao wenyewe watakuja kusema. Kwa sababu hizi nafasi tulizichezea hapa. Mzize kapata nafasi tatu hapa na Mamelo dakika ya 3, sio dakika sio 20 na ngapi. Mwisho wa siku Yanga tumeenda kutolewa. Kizi tukamwambia Mzize badilika.
Na kweli akabadilika.
Mzize huyo sasa hivi top scorer.
Goli 13.
Goli 13. Magoli mengine unayakataa, goli bora lilikataa kule Tabora. Pigwa mua hivi na Mbagala, yule golikipa hajauona ule mpira. Sasa mimi nashangaa tena kuja kulaumiwa kina Nobo, kina nani. Basi mkimlaumu Nobo Kamara mumlaumu. Maana Kamara ndio mpira ulikuwa unaenda nje.
Tukiachana kwanza na kina Nobo na kina nani, tubaki hapa hapa kwa watani zako hapa hapa na Stellenbosch hapa.
Hapa hapa.
Mechi ya marudiano inapigwa Jumapili pale kwenye mji wa Durban, uwanja Moses Mabhida. Unamuona mtani wako akitinga fainali? Maana mpaka sasa hivi mguu mmoja uko fainali, mwingine upo nusu fainali.
Salumu, mimi ni mtu wa mpira. Inapo swala la kuongea mpira mimi nitazungumza mpira.
Na uliniambiaga kuwa hutaki kwenda motoni kwa Zambia uongo.
Inapokuja kwenye ushabiki, nataka nikwambie ukweli bwana Salumu. Ukiangalia timu ya Simba na mpinzani aliyokutana naye Stellenbosch, sidhani kama viongozi wa Simba wana choice ya kuja kusema kwamba tulikuwa tunajenga timu tumetolewa na timu hii. Hiki nakiongea sio kwa sababu ya nini? Simba katupitia misukosuko mingi.
Kuliko huu uliokuwepo sasa hivi.
Brother huyu kwanza, huyu ana bahati kamkuta Simba anajenga timu, hana timu. Huyu ndio anakutana na nchi nje ndani, tena goli 3-3 au 4-4 fresh tu.
Angekutana na Simba kina Pa Omar Jobe, kina Saidon Ntibazonkiza,
Sio Omar Jobe. Yaani huyu mimi ninachokwambia kitu kimoja.
Clatous Chota Chama,
Angeingia labda kidogo ndio wananchi tumeteleza kama alivyoteleza mkubwa. Maana mkubwa mwenzetu kufika huku kateleza. Hiyo kwanza walijue. Wajua kwanza mashabiki wa Simba mimi nashangaa kitu kimoja. Timu ilianza kufeli hapa. Simba malengo yake na Yanga nchini kwenda kwa ubingwa. Ila baada ya kuvuka nguo huku kwenda huku sasa kama unaenda kutoa kila Stellenbosch sitakuja kuongea. Lakini mimi nakwambia ukizungumzia football, yani ingekuwa Simba ile kidogo iliyopita misimu miwili, mimi ningetoa 80%.
ila kina Pape Ousmane Sakho,
Yani hata ile ingeshinda nje ndani, kwa sababu ilikuwa na watu wengi wenye experience ya mashindano haya. Unajua sasa hivi kinachohukumu mtani, ukimtoa Zimbwe, ukimtoa Kapombe, Fabrice Ngoma na Kamara mwenyewe sio sana, mashindano gani kacheza makubwa?
Pimpin Kamara. Champions League kacheza.
Sawa, lakini mimi nakwambia hao watu ndio kutajia watatu au wanne au wasikie. Na huyu anayemtukana sasa hivi Manula. Manula anavuka nguo kataka mwenyewe. Mtumbuizaji mzuri anaachia kwenye stage wakati sahihi. Yeye kasubiria mpaka avuke nguo. Kwa hiyo sasa hivi anamtokea Manula, haya kayataka yeye. Hakuna mchezaji alikuwa anapenda Simba kama Manula. Mimi nakwambia hicho kitu.
Na hakuna mchezaji anayetukanwa kama Manula.
Kama sasa hivi anayetukana anayevuliwa nguo kama Manula. Lakini taja mafanikio ya Simba wanaotupigia kelele kwamba sisi tuna mafanikio kafu. Mtoe Manula kama kuna mafanikio. Goli tano, goli tano ni viongozi wao.
Wanashindwa kuongea ukweli akina mzee Malinyi, akina mzee Muipaya. Robertinho alikuwa anacheza na Ali Salum, wote tulikuwa mashahidi. Ali Salum kacheza mpaka na mechi ya Wydad. Ali Salum kacheza sijui mechi za ligi na Yanga Mkwakwani. Wamepata matokeo. Inafika mechi ya dabi kapelekewa kimemo. Eh bana, mechi hii ni kubwa, huyu bwana mdogo Ali Salum mtoto mdogo, tupangie Manula jamani, huyu katoka majeraha. Sitaki shida. Kapelekewa memo. Manula anatoka miezi mitatu majeraha. Hajacheza mechi yoyote ya ushindani, wewe unampa mechi ya dabi, alafu Yanga ya Gamondi, Joga Bonito. Unataka nini? Kwa hiyo mimi naambia mzee Malinyi, mtoto ule mmemvua nguo nyinyi wenyewe, viongozi wenu wamemvua nguo. Lakini mimi nina imani Aishi Salum Manula bado ni golikipa bora Tanzania, kwa Tanzania mpaka sasa hivi. Na hata timu yetu ya taifa, hata inayocheza ya Chani, mimi naamini kabisa Hemed Suleiman Morocco, chukua golikipa huyo. Achana na wauni. Mimi nakwambia kweli, Manula anastahili kudakia timu ya taifa.
Manula anajaa.
Huo ni ukweli usiopingika. Ananyimwa nafasi, lakini kwa experience yake, ubora wake, Manula bado ukimtoa Diarra, ukimtoa Kamara, namba 3 anaingia Manula. Huo ni ukweli usiofichika.
Tena ikiwezekana hata engineer amchukue.
Sisi hatukatai. Tunamwambia Aishi Manula, Kamara yupo hapo na ndugu yako Komeni na Msheli. Ukiona vipi njoo mema ya nchi. Sisi wananchi hatuna, kwa sababu sisi tukifungwa tunaamini mpira.
Diarra, Msheli, Komeni na Manula naye.
Tutamwangalia kati ya Msheli na Komeni, mwetu tukapunguza. Ili wale watatu wabaki. Sisi Manula yule pale Diarra, tukimkosa Manula kikaa tunaamini tuna golikipa. Tumeona hapa Diarra alikosekana kaka Komeni, kia mtu kaona mechi ya Mashujaa. Isingekuwa experience ya Yanga na kutafuta magoli mengi kwa wakati, ile mechi si kwa inatumbua ile. Kwa hiyo sasa hivi Diarra akiumia tunashika roho, Msheli yupo. Kwa hiyo kama vipi mkataba unaisha, sio dhambi, njoo ule mema ya nchi. Wenzao wamekuja kina Chama, kina Mkude wanakula mema. Kude analipwa mshahara, Simba hajawahi kulipwa.
Mwenda,
Hao umeona anapiga kelele hapa juzi, umeona sasa. Anakula mshahara, Simba hajawahi kulipwa Yanga, na anaambiwa wewe pumzika mzee.
Kama ngapi anakula?
Ndugu yangu. Sasa hivi Mkude anachukua karibia 10 milioni 10. Simba Mkude mshahara wake mkuu wa mwisho ulikuwa milioni 7, sio milioni 8. Kwenye ubora wake.
Yanga hii sasa hivi tatu.
Chama huyo hapo. Wanamwekea milioni 15 20, akaambia nyinyi mnanitania nini?
Baleke umemwona Baleke huyo Baleke.
Niache 30.
Baleke huyo Baleke.
Akasema niache milioni 30.
Huyo Baleke na Wakongo wenzie.
Kwa hiyo ukiangalia Simba wao mpaka sasa hivi timu yao ina struggle. Simba mimi naweza nikawapa mfano mmoja. Simba ni kama kocha wetu waliopita Miguel Gamondi, alikuwa ni kocha mzuri sana, lakini aligawa Yanga.
Aligawa vipi?
Yanga ilikuwa ina first 11, lakini ukimtoa mtu aliyokuwa first 11 anaingia alikuwa ni tofauti. Lakini tulikuwa na profesa wa mpira Nasruddin Mohamed Nabi. Yeye alitengeneza Yanga kwamba kila mtu uwezo wake, hata kama mnapishana basi siwe kuna umbali mrefu. Lakini ukiangalia sasa hivi Ufadlu kuna wachezaji kawatenga. Simba na vijana wenye vipaji wa Tanzania wengi, ila hawapewi nafasi.
Animixie nichukulie
Chasambi, Barua mechi ya Triple ndo kaikilie hapo. Lakini juzi anatoka mtu anaingizwa Mutale Budo SGR. Sasa wewe ukiangalia uwezo mtoto ananyimwa nafasi, wakina Chasambi wakina Barua nyimwa nafasi ndio kucheza yule mtu anayekimbia kimbia.
Kuma sana.
Yaani ukiangalia Fadlu hana option. Wale wachezaji anaanza nao, ikitokea mmoja kaumia au kaluzi kwenye mchezo siku husika, hana. Lakini sisi Yanga, Chama leo haupo, Aziz Ki yumo. Kesho Aziz Ki haupo, Chama yupo. Pacome yuko jukwani. Aucho sasa hivi mechi ngapi?
Watu hawa
Anazima pale duka. Yaani wape watu nafasi. Huyu kocha timu kashaigawa kwamba hawa ndio wachezaji wangu, waliobaki viongozi mtaangalia kama dirisha likija haya hii. Lakini mimi nina imani kuna vipaji vingi sana Simba ambao wamevipointi, wangevipa nafasi wenda wangefanya vizuri sana.
ungefanya vizuri.
Ukiangalia wale watoto kama kina Chasambi, bado ni kijana mdogo na miaka 20. Chasambi unavyokimbia naye ukimbia na
Sambi huyu ambaye mpaka jezi nyinyi wananchi mliprinti.
unajua wakati mwingine kwenye mpira walikuwa wanamlaumu wao wenyewe. Na hapo sababu ndo utakapowajua watu wa Simba kwamba ni bendera inafuata, yani wageni wanawakumbatia. Mzee Malinyi siku moja alikaa hapa akasema Chasambi atuache, katufunga goli. Lakini Ahua anakosa goli la kwenda fainali, Anakwambia ni mchezo wa kawaida na tuko pamoja naye.
Silaumiwe.
Asilaumiwe. Kwa hiyo wenzetu kwenye football kidogo, mimi nakwambia ukweli, mashabiki wa Simba 80% sio watu washabiki wa mpira, ni mashabiki wa Simba. Wewe wafuatilie hata kwenye mabanda unapokuja usiku, tembea kwenye mabanda. Watu Yanga tunaangalia mipira ya Ulaya, tuna saa 6, saa 7, Simba ni wachache mno. Kwa sababu wao wanataka Simba yao tu, Simba diangu, Simba diangu. Kwa hiyo sisi tunaangalia mipira mpaka ya nje. Tunaona kabisa kwamba Simba kuna hazina, kuna vipaji vizuri, ila vina kutokana na kocha tayari kashagawa. Leo hii wewe uniambie kabisa Aishi Manula eti asiwe hata golikipa namba 2 Simba.
Hata namba 3.
Hata namba 3.
Basi hata namba 4.
Eti kafungwa goli 5. Kwa hiyo Yanga kufunga Simba goli 5 kaanza kwa Manula. Hebu waulize wazee hapa sasa. Mzee Mwaipaya na Mzee Malinyi, Yanga kufunga Simba goli 5 kaanza kwa Manula. Ukisema maduka, Simba siku ile kazidiwa timu nzima. Umenipata? Tuliambiwa Shabalala kalaela, Kapombe kalaela, Inonga kalaela, Chama kalaela, Baleke kalaela.
Baleke
Alafu kitu kimoja nataka niwasisitizie ndugu zangu wa Simba. Hawa wachezaji wageni hawana mapenzi na hizi timu. Yaani mgeni usije ukamwona yule Aziz Ki pale anafurahi akifunga magoli Yanga, lakini mapenzi yake hayupo Yanga. Hawa kina huwa wana timu zao nao, kama unavyoona unavyoshabikia Simba na Yanga. Kwa hiyo nao wana timu zao. Sasa tuwape support vijana wetu. Leo sisi klabu ya Yanga tunajivunia wazawa watatu wamechukua beki bora pale. Wanapiga mpaka timu ya taifa. Wale wamepewa nafasi bro. Wamekuja watu wakina Lamine Moro, wamekuja sio wakina Gift Fred, wamekuja wakina Dumbia, Alahi Dumbia mimi namuita.
ambaye aliondoka bila kuaga, taarifa tukupewa.
Lakini kakuta uwezo wa Jobu, uwezo wa Nondo, uwezo wa Baka. Ni vijana wa Tanzania. Nabi alimwambia kapteni nani Sergeant Baka kutoka Koplo kuja sasa hivi kapanda. Akamwambia wewe tulia, nitakupa nafasi, uwezo wako unaujua. Lakini wewe niulize hawa wana nani? Simba bado inabebwa na ule ugeni.
Shomari Kapombe yo
Shomari Kapombe sasa hawa ni maji ya jioni. Umeona sasa hivi sabu ya kocha wa Simba aliyokalili, mimi nakwambia ni moja. Anatoka kapteni Shabalala anaingia Nouma. Hiyo mimi ndio naona ndio sababu inayofanyika. Lakini huku kwingine anagusia gusia kwamba tayari timu ina watu 11 tu.
anatoka Ateba anaingia Steven Desse Mukwala.
Ukienda na muondoko ule hata ufike finali, unakutana na ule moto mtu kapigwa 4. Shehe wangu ile kombe unakuja kutena kuliachia hapo.
Mgosi wa Ndima, kwenye mechi hii ya Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch ya Jumapili, Simba unampa asilimia ngapi kutinga fainali na Stellenbosch unawapa asilimia ngapi?
Na ndio maana nilikuwa nakwambia Simba tukisema tuzungumzie mpira, Simba unampa 55% ya kuvuka kwenda finali.
Huku akiwa na goli lake hilo hilo moja mkononi.
Goli moja kwa Simba na mpinzani anayekutana naye ni kubwa mno, endapo atalilinda vizuri, kwa sababu mimi ninachojua, alafu kidogo labda niwaibie siri na malizia, mimi sipendi sana kuongea sana. Timu za South tuambieni sisi Yanga zinapigwa vipi?
Kwani nyinyi Yanga mmecheza na timu ngapi kutoka South na Simba wamecheza na timu ngapi?
Sisi kasoro Ulando tu. Lakini Kaizer hata kama ni mechi za mabonanza za kirafiki tumecheza naye. Sawa, tumecheza na Wamalumo, tumecheza na mkubwa wao ambaye kalitawala kombe mara 7. Simba wanakwambia sisi tunataka tucheze mpira. Wao falsafa yao ni ya kumiliki mpira. Timu za South kucheza vile blaza watakufunga rahisi sana. Ile mechi ninayokuambia ya juzi Zanzibar ile, ndio ungekuwa Mwenyezi Mungu katubariki labda sisi wananchi tumekutana na wale. Sisi mechi ingeishia pale. Nakwambia kweli kabisa. Kwa sababu angalia Simba walivyokuja kubadili mfumo kidogo tu. Maana hawa wazee hawaangalii mpira. Lakini hawajui kwa nini Simba kipindi cha dakika kuanzia 80 kuitafuta 90 alitengeneza karibia clear chance 4.
Kwani Mgosi wa Ndima, hebu nirudi kidogo nikuulize.
Ukimuuliza mzee Malinyi hapo hajui.
Hawa Stellenbosch na wale MC Alger wapi walikuwa wazuri?
MC Alger ni timu kubwa.
Ndio walikuwa vizuri kabisa.
Ni ukweli kabisa usiopingika. Ni bingwa Algeria brother. Ligi namba 2 Afrika kwa ubora. Huwezi ukawabeza hata siku moja.
Kwa hiyo Stellenbosch ungempasua goli nyingi.
Yaani huyu mimi nakwambiaje? Simba tumekuja kuona kocha alikuja kuingiza watu, mimi nikamwambia watu wa Yanga walikuwa wanaangalia na mpira na watu wa Simba. Nikamwambia umeona hesabu ya Ateba? Ateba mechi ilikuwa inamuhusu toka kipindi cha kwanza. Wakaniuliza kwa nini, nikamwambia umeona hawa jamaa wanavyocheza? Hawa jamaa wanataka beki wa kukaa naye kwa sababu ni watu mpira mguuni, wao wako vizuri.
Kama wako vizuri mguuni, ukienda wewe ukikaa naye ukimbana hivi, na Ateba ile mipira ya kupigwa juu ni mzuri kushinda huyu Mukwala kiukweli. Alafu Ateba anatulia kwenye eneo lake. Kwa hiyo ukiangalia Simba ilivyofanya sababu ya Mutale, Ateba, Simba alitengeneza nafasi 4. Moja akapiga Mukwala, nani huyu Ateba? Unakumbuka yule nani golikipa kacheza. Mingine kapiga Budo, Mutale, yule beki akaenda akaigusa na mguu akaitoa na golikipa alidondoka huku. Ya tatu ndio ile ya Ahoua tayari Simba ilibadili mfumo kuposesi mpira, wakawa wanawavuta wale wanapofika kwenye katikati wanapola mipira wanapiga counter. Wao wanafungwa vile. Sisi tunafunga maalumu hata kwake, angalia Mayele na huyu Msonda. Kitu alichokuwa anakifanya na Kisinda. Ile ni hatari. Sasa hawa wanataka kwenda kuposesi mpira. Wakisema wabadilike, wakiwaachia wale mpira wale wa nini hao wanaocheza nao wapinzani wao Stellenbosch, Simba anaweza kapata hata goli 2 pale vizuri tu. Lakini Simba akisema mimi nataka ni dominate mpira, mimi namba 4 kwa ubora ya kujipa, maana hiyo namba 4 mimi sioni. Hicho kitu kwanza mimi nakikataa. Nakikataa. Inatokaje renki useme namba 4 wakati vilabu vinne vinavyoenda klabu bingwa dunia wewe haumo? Alafu unatoaje majibu au unatoaje matokeo wakati mtihani unaendelea? Leo tunaambiwa, mimi ni siku moja nikamwambia hapa ilivyokuja renki wenyewe wakapiga sana kelele. Oh, sisi tuko namba 4, nikamwambia njoo. Nikawaelekeza vizuri tu. Umeona hapa Simba. Simba hapa kawekewa maximum. Endapo atafika finali au atachukua. Kwa sababu ukiangalia pointi za Simba, nimewekea pointi zao 43. RS Berkane ana pointi 42. Haya, kakupiga finali. Nani anakaa juu ya mwenzie?
Si hapo mpaka
Wakawa hana majibu. Wakaniambia oh, sijui na nini. Nikamwambia sasa hapa haya ni maximum, ni kama yale aliyosema mzee wetu mmoja mchambuzi mkubwa kwamba Yanga endapo akivuka hatua hii atafika nafasi ya 5.
sasa hivi naongoza.
Lakini hatujavuka.
Mpaka mkachanganyikiwa.
Mpira ndio maana mimi nilikuwa naambia hapa watu, huwezi ukatarajia mimba hii mtoto wa kiume naishonea nguo. Subiri mtoto azaliwe, unaenda kununua nguo tu unampa.
Tunapima unacheki ultrasound tu.
Ah, shehe wangu anaweza kazaliwa kafa, unabaki na nguo utalia kila siku. Hawa bwana, mimi nakwambia Simba msimu wanatengeneza timu na bahati nzuri walikodondokea ndio sahihi yao kabisa. Lakini wangekuwa klabu bingwa sasa wangeshavuka nguo mapema kama Yanga. Kwa sababu sisi tumevuliwa nguo.
Na nyinyi mlivuka nguo.
Ni ukweli usiofichika. Kwani wachezaji waliokuwa nao Yanga leo tutakuwa Yanga tunaisema inapiga nusu inaenda finali. Bro, sisi tuna wachezaji hapa sasa hivi ukivunja ile Yanga ukisema bwana mdhamini wetu mfadhili wetu ukisema bwana leo mimi hapa nashindwa na nyie timu imekufa. Yanga imekufa, wachezaji wote hakuna hata mmoja anayekaa benchi. Yaani kikosi cha Yanga kile kichukue kama kilivyopeleka pale Simba. Simba anaweza kaingia mmoja au wawili.
Mchezaji gani wa Simba ambaye anaingia kwenye kikosi chake?
Halo, mchezaji wa Simba awe kidogo fiti, Sheikh Malone anaweza kamweka nje labda kapteni wetu Mwamnyeto. Lakini sio ni kama kuna wale kurupushani sana kwamba waingie, hapana.
Hata ili Mpanzu aingie kwenye kikosi chenu.
Eli na Pacome.
Mpanzu.
Na Pacome brother. Kwa hiyo naheshimu Pacome. Elie Mpanzu ni winga, Pacome ni winga. Mimi huwezi kuniambia mpaka sasa hivi watu nyinyi wenyewe waandishi wa habari mpaka sasa hivi mnavutana MVP wa ligi nani? Watu wameweka wachezaji watatu. Kawekwa Failasufi kwamba inatajwa kwa namba zake alizoziweka. Kawekwa mtoto Janshaz Ahoua wa Simba. Kawekwa Pacome Zouzoua. Lakini kura nyingi zinadondoka kwa ule mwamba. Kwa maana hiyo ukija ukisema Elie Mpanzu ni bora kwako wewe, lakini kwangu mimi tayari na mtu kamzidi huyo. Mimi niko na utayari sasa hivi. Hapa mechi Simba na mechi ngapi? Ana mechi 7. Mimi nina mechi 3. Hapa tuyafute magoli ya Pacome, tufute na assist zake. Huyu apige mechi 7, Mpanzu, Pacome apige mechi 3. Maana uvuzo mechi mara 3 anakuwa Pacome na anaweza kumzidi hata namba vile vile.
Bosi wa Ndima, nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.